Program hii kwanza ina uzuri wake na ina umuhimu mkubwa kwa sababu inafanya capacity building kwa vijana wetu, viongozi watarajiwa, kuweza kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na biashara na namna ya kuendesha biashara, kuwa viongozi katika nyanja ya biashara. Na inasaidia hata kwa upande wetu sisi wa serikali, kwa maana ukiwa una watu ambao wanajua biashara zao zinaendeshwaje, zinakuwa zina faida na kadhalika, na maana sisi kwanza inaongeza mapato ya serikali, lakini pili inakuza uchumi wetu, kwa maana tutakuwa tuna kampuni nyingi zaidi zinazoendeshwa kitaalam, na hivyo kukuza private sector, na private sector ikikua, maana yake hata ajira zinaongezeka. Sio jambo la uwezo, lakini kwenye kumaliza gap hiyo, ndio maana narudia tena, kuna training mbalimbali zinazotolewa na Uongozi Institute. Hata hili la wanalolifanya CEO Roundtable ni kubwa. Umeona leo mfano mzuri umetolewa pale. Kuna bwana alikuwa ni CFO sehemu, lakini baada ya kuwa kwenye ile program ya kwanza, leo hii ni CEO wa kampuni kubwa hapa Tanzania, lakini duniani. Mmesikia wenyewe akitoa ushuhuda wake. Kwa hiyo inasaidia sana katika kufanya hiyo capacity building ya Watanzania katika kuwa na uwezo wa kushika mashirika makubwa. Lakini having said that, tumeona mashirika makubwa sasa hivi, mabenki makubwa, ma CEO ni wa Tanzania. Ukiangalia CRDB, ukiangalia NMB, ukiangalia NBC, mashirika makubwa ambayo ma CEO ni wa Tanzania tayari. Kwa hiyo sio kwamba hawapo, wapo. Na ukiangalia mashirika yetu makubwa kama TPA, TTCL, ukiangalia sijui WCF, NSSF, PSSF, ma CEO wote ni wa Tanzania, na mashirika mengi ambayo naweza nikayataja ambayo ma CEO ni wa Tanzania. Kwa hiyo tunao, sio kwamba hawapo, wapo, lakini sasa ni kuongeza zaidi, ni kama wanasema ile conveyor belt, kuweza kuandaa wengi zaidi, kuwanoa ambao watakuwa tayari kuchukua nafasi hizo siku za baadaye.
Jina langu ni Dr. George Njenga Ngethe na natoka Nairobi kule Kenya. Ya zile matunda au mizabibu au avocado au small medium and enterprise, hizi biashara ndogo ndogo tutaziendeshaje? Ni vipi tunaweza kaziongeza kati yetu hii jumuiya ya Afrika Mashariki? Sababu tusipoangaliana vizuri na ile population ya watu vijana hapa, sinafikiria karibu tufikie 150 milioni ya watu. Lazima tujadiliane, tujue vile tutatengeneza makazi ya hao watu, vile hizi matunda ya uhuru wetu, matunda ya nchi zetu, matunda ya mashamba yetu, matunda ya kazi zetu, familia zetu zitaendea namna gani, makazi zatoka wapi? Tusipoandaa kutengeneza hao ma CEO, ma leaders waeneze makampuni zao ziwe kubwa kidogo. Kwa mfano, kwa nini tuzitengeneze production systems za avocado? Kwa nini tuzitengeneze manufacturing za bananas na tu dry bananas na tuzipeleke ulimwenguni kwengine kote wanazitaka? Na samaki zenye mnazo ni samaki zenye kila mtu dunia anataka, especially kutoka Uingereza na kutoka Amerikani. Mbona tunaziuza nje bila kupata nafasi ya kutengeneza fishing ports za kutengeneza hizo masamaki ili zikienda kule Ulaya na tupate pesa zetu, watu wetu wanapata kazi kwa hizo processing fishing ports. Unaona, lakini hii ni kazi ya wenyeji wenye wana pesa, wenye wanapata, wenye wanajua kutengeneza institutions. Sijui kama naelewa na naeleza vizuri, nauliza Kiswahili changu lo, na nitarudi hapa Tanzania niweze kukizungumza. Kazi yetu ni kuongeza ile ability ya watu wenye wanafanya kazi kwa mabenki ili pesa ziende kwa watu. Tutapeleka pesa namna gani kwa watu ili waanze kuinvest, wainvest mashamba yao ianze kuenea, alafu sasa wapate pesa ya kuproduce, ya kudevelop. Sana sana tunasema hao ma leaders wa mabank na makampuni kubwa kubwa, lakini at the end of the day tunataka kufika yule mwananchi mdogo. Tusipofika pale, we have failed completely. Ndio CEO Round Table, hiyo ndio kazi yake ya kwanza, kuzungumza na wenyeji wa nchi, Mheshimiwa Her Excellency Suluhu, tuone vile tunaweza kajadiliana na Uhuru na Museveni na yule mwenzangu bwana Mheshimiwa Kagame na kule DRC Congo, how can we cooperate?
So that we reduce the cost of business na tuwezeshe watu kupita hizi mnahitaji boundaries na boundaries zetu. Kwa nini tunaweka boundary na sisi ni watu moja? Mbona tupigane? Tunapigana namna gani? Mandugu wanapigana pigana kila wakati.
Level za kiufundi, yani afisa mauzo, masoko, afisa fedha, lakini inapokuja kwenye ngazi ya kiongozi wa juu wa taasisi, afisa mtendaji mkuu, Watanzania wengi anakuwa ni mzuri kwenye eneo moja, lakini sio mzuri kwenye maeneo mengine. Na unapokuwa mtendaji mkuu unahitaji kuwa mzuri katika maeneo yote. Kwa hiyo tulisema tuandae hii program ili tuweze kutayarisha Watanzania wengi iliwezekanavyo wawe tayari kuwa viongozi wa sekta binafsi, lakini hata viongozi wa sekta za umma, kwa sababu uchumi unakuwa, viwanda vinaongezeka, makampuni yanaongezeka, uwekezaji unaongezeka, lakini hatukuwa na viongozi wa Tanzania wa kutosha wa kuongoza hizo taasisi.
Tunafahamu hili mnaliangalia zaidi katika upande wa sekta binafsi, lakini unadhani nini serikali ifanye katika kuhakikisha kwamba inakuwa na wakuu wa taasisi wa serikali ambao ni wazawa?
Ukweli ni kwamba unapokuwa tayari kuongoza taasisi, unaweza kuongoza taasisi ama ya umma au binafsi. Na ndio maana hata leo Mheshimiwa Naibu Waziri amehudhuria uzinduzi huu na kutoa changamoto kwamba sio tu tuangalie sekta binafsi na sekta. Kwa hiyo serikali tunaomba iongeze huo ushirikiano kwamba katika programs kama hizi kuwe na ushiriki wa viongozi kutoka sekta za umma na viongozi kutoka sekta binafsi, na kuwa pamoja katika program kama hii pia itasaidia ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma.
Asante sana.
Itaongeza ushindani, lakini itaongeza transfer of skills. Unajua hata ukiangalia nchi zilizoendelea, ukienda Marekani, ukienda Uingereza, ukienda China, ukienda Japan, wanachukua sana ujuzi kutoka nje ya nchi hizo, kwa sababu ili uweze kuongeza ujuzi wa wananchi wako ni lazima ulete watu kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo mimi naiona kwa mtazamo tofauti kwamba kwa kila mtu wa nje ambaye anakuja, basi ni kwa kiasi gani tunakuwa na Watanzania ambao wataweza kujifunza kutoka kwa wale wa nje, ili pale ambapo wanaondoka basi ujuzi ubaki Tanzania.
Right, so my name is Nikesh Mehta. I'm representing Prime Fuels in East Africa. I'm the co-CEO of Prime Fuels in East and Central Africa.
What's all about? The meeting is all about what?
So for me, this is the beginning of the CEO apprenticeship, the second cohort. And I have just taken over the co-CEO position in my company, in Prime Fuels, over East and Central Africa. So for me, it's really the perfect timing to start this program and learn something from it and relay it to my teams.
You have just joined this meeting. Then how did you see the future of our CEOs across the countries?
Okay, so one thing that I picked up earlier from Dr. Njenga from Strathmore University, what he mentioned and he started his discussion about was the cohesion and the integral way of doing business between East and Central Africa, but then broadening it out to the rest of Africa. So for me, what is important is that all the new CEOs get a chance to work together on this program.
Haya, jina lako na cheo na malengo ya mkutano huu.
Jina langu ni David Tarimo, ni mkurugenzi wa PwC, lakini pamoja na hiyo ni member wa CAP committee wa CEO Roundtable.
Malengo ya kikao hiki cha leo ni nini hasa?
Hasa ni kwamba tumeanzisha cohort ya pili ya CEO Apprenticeship Program. Ni watu 16 ambao wamechaguliwa ku participate kwenye hiyo cohort, na lengo hasa hasa ni tuseme kukuza the next generation of Tanzanian CEOs and leaders. Suluhu ni watu wapate broader experience and exposure. Tumesikia leo kutoka Ungo Sulei ambaye hivi karibuni ameapishwa kuwa CEO wa Coca-Cola, jinsi program hii ilivyomsaidia kupanua his general knowledge. Maanake yeye alianza kwenye finance na tumekuta kwamba hii program imemsaidia kupata broad exposure kwenye sales and marketing na kadhalika. Itasaidia sababu kukua inabidi uwe na leadership, na tumeona kwamba hata kwenye cohort ya kwanza walikuwa watu 16 na kutoka ile cohort tayari tatu Wameapishwa kuwa CEOs. Kwa hiyo tayari umeshaona matunda ya program hii.
Kwa majina naitwa Linda Tegisa, ni mkuu wa kitengo cha miamala ya benki NMB Bank PLC. Leo tumepata nafasi ya kuwa na ufunguzi wa CEO Apprenticeship Program ambayo inaendeshwa na CEO Roundtable, na kusema kweli tumepata fursa kubwa sana kama viongozi ambao tayari tuko kwenye maeneo ya kiuchumi na kujenga uchumi wa Tanzania, lakini pia tunapata nafasi na fursa kubwa sana ya kuongeza uwezo kwenye upande wa uongozi na pia kujiandaa kuhakikisha kwamba tuna zile skill sets ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuongoza taasisi mbalimbali hapa nchini, na pale ambapo tunapata nafasi tunaweza kujitokeza kwa kujiamini na kuhakikisha kwamba tuna vyote ambavyo vinavyohitajika. Na kitu nachokiona ambacho ni cha muhimu sana ni kujenga uwezo endelevu. Kama unaweza kukuta taasisi mbalimbali za kifedha ambazo zimeshafanikiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri tutajifunza mengi na pia tutapata nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba na sisi pia tunaweza kushiriki kwa uwezo tulionao na kuhakikisha kwamba na sisi tunashiriki kwenye maendeleo ya nchi.